Kwanza kabisa tuanze na kusubscribe. Subscribe itakuwa ni njia nyepesi kabisa kuzifikia tamthilia zako pendwa kabisa. Lakini pia kama wewe ni mpenzi ama mfuatiliaji wa tamthilia zako hizi, una kipaji cha kuimba, kuigiza, kampuni ya Shomy Empire One, yani Shomy Empire One ndio wanakuletea tamthilia yako mpya kabisa hii hapa hii. Tunaanzia pale tulipoishia baada tu jamaa kwenda moja kwa moja kutazama yule jamaa alowachomea nyama na kukuta hakuna mtu. Jamaa walichanganyikiwa sana, walikuta watu wengi mno, afu ghafla hakuna hata mtu mmoja, yani hata sisimizi haikatishi eneo hili. Ni kwamba ni eneo la hatari mno. Sasa hatujui nini. Jamaa anasema ni kweli kabisa, yani yule jamaa yupo, hatujui hata alipokwenda wapi, na hata yule jamaa alochoma nyama, alotuzia nyama hawapo. Mwanamke anasema jamani, tuondokeni, hii sehemu sio nzuri, subirini kwanza. Mimi hapa nimekuja na mdogo wangu na siwezi kumwacha huku, na yupo kule juu kakaa, tumfuateni mdogo wangu kisha tuondokeni zetu. Ni kweli kabisa, tuwezi kuondoka sisi tukamwacha mtu amekaa. Kila mmoja akawa amechanganyikiwa mazingira. Ghafla zikasikika kelele. Hizo kelele ziliwashtua sana, kama zile kelele za mdogo wake na Ram. Wakakimbia moja kwa moja kwenda kumcheki mdogo wake na Ram ili wajue nini kimemtokea kule aliko. Ghafla huku tumeona dada mmoja akiwa anakimbia mbio na hatuelewi anakimbia na nini kwenye msitu huo. Ni maeneo ya msitu huo huo ambao wakina Ram wapo na alikuja sehemu hii hapo kwenye hili soko la nyanya. Mara mdada mmoja naye tumuona huko anaingia kwenye shimo anajificha. Hatujui wamepatwa na nini ama kuna shida gani kwenye msitu huu. Kila mmoja akiwa na bize, akiwa na hatari ya kutosha. Yaani inawezekana huku walikokuja ni sehemu moja ya hatari, na mdada mwingine anakatisha ghafla akiwa anashangaa huku na huku akiwa amechoka anaita tu majina, Asma, Juma, Fatuma. Yaani inaonekana wao walikuja na watu zake, lakini hawajui walivyopotea potea, na sijui wameona nini au wamepatwa na nini. Yule mdada alikuwa kwenye shimo akaanza kutoka taratibu na kunyata sana ili amuone huyu mwenzie ambaye anaitaita watu hapa ghafla. Akamshika bega akamkala, vipi? Anaangalia da mwenzake, au wote walikuja pamoja. Zuena, inakuwaje? Sijui mwenzetu wako wapi? Sijui nani yuko wapi? Chenza yuko wapi? Chenza alikuwa upande wa kule. Hivi ni nini kile? Hebu tukimbilie huku. Wakaanza kukimbia, na hawa wakiwa wanaendelea kukimbia zao moja kwa moja wanakimbilia kule juu alipomwacha yule mwenzake, yule mdogo wake na Ram, kwenda kumtazama. Lakini wanapofika pale wanamkuta mdogo wake na Ram hayupo. Zaidi wanachokikuta pale ni damu tu zimetapakaa maeneo hayo. Maskini mdogo wake na Ram atakuwa ameshakufa, lakini hawajui kilichompata ni nini. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ndio kuendelea kupata update nyingi zaidi. Jamaa anasema mimi nilimwacha hapa maana nilikuja kumcheki, turudi naye akanikatalia, alikuwa amekaa hapa hapa na hadi sasa hivi hayupo. Ehe, na hiki hapa ni mtandio wake huu. Hizi ni damu. Wakawa wanashangaa damu zimemwagika na hawajui huyu dogo amepatwa na nini. Sasa hawaelewi kwenye msitu una shida gani ama kuna matatizo gani haya mazingira. Kila mmoja akawa yuko attention na kufuatilia nini kimempata huyu dogo ama kwenye msitu huu kuna shida gani. Wakiwa wanaogopa sana, yani hali sio mbaya. Anasema hizi ni damu, lakini hii ni kama nguo yake hivi. Wakaona kipande fulani cha kiatu, wakasema hiki hapa kiatu chake. Wakakicheki kile kiatu, ni kiatu kile kile alichokuwa amevaa yule dogo. Jamaa akakiokota, sema kiatu cha mdogo wangu hiki. Hapa hatuwezi kuondoka mpaka tumpate, atakuwa mazingira haya haya, itakuwa kuna kitu kimemchukua ghafla na kumficha sehemu. Jamaa anasema ni kweli kabisa, hapa lazima tumtafute. Hii ni nguo yake alikuwa amevaa. Kweli wakakuta nguo yake imetapakaa damu na hawajui nini kimempata. Akasema inawezekana kuna mtu humu humu, labda bado hajafa, tuhangaike kumtafuta mpaka tumpate, hatuwezi kuondoka. Huku ghafla tunamuona Chenza akiwa anakimbia mbio, anakutana na dada mmoja mbonge. Chenza anadondoka chini na ghafla haelewi chochote kilichokuja kutokea. Na yule mdada mbonge anamkutana na Chenza, Chenza akiwa hoi, anamwambia sikiliza, vipi huko? Anasema mimi sielewi chochote, wenzetu wako wapi? Inaonekana wao walikuja na wenzao nao wamepoteana. Yaani wote waliokwenda kwenye ile soko ni hali imekuwa mbaya, kila mmoja anakimbia kivyake, hawajui wameona nini, kuna nini, na njia zote walizokuja nazo hazionekani, hawaeleweki walipitia wapi. Jamaa anamwambia huku tumetokea wapi? Anasema hapa tumetokea pale pale tulipotokea, tunataka tutafute njia ya kutoka, tutoke barabarani tutafute gari tuondoke zetu nyumbani. Asa tuondokaje watu wenzetu tumewacha? Asema hakuna kumtafuta mwenzetu, kila mmoja atakufa kivyake. Mimi sielewi chochote, twenzetu hivi, labda tunaweza tukapata njia ya kuweza kutokea barabarani tupate gari tuondoke zetu. Huu sio sehemu ya kawaida. Wakatoka zake mbio, kila mmoja anakimbia kivyake kuokoa maisha. Ghafla tunakuta miguu fulani hivi ya ajabu ajabu inakuja imeshika bonge la panga. Wakati Beatrice akiwa ameinama, huyu mdada mwingine akaona ghafla, akaona msela akashika bomba la mpanga, yani akaona yeye ndo mchinjaji hatari. Jamaa akawa na nonoa zake panga pale, akawa anaangalia. Mchizi akafumba macho, huyu dada anarudi zake nyuma taratibu, lengo akimbie. Lakini Beatrice akiwa ameenewa kuinama, alikuwa hajaona kitu. Ghafla panga likampitia kichwani mwake. Anaponyoosha macho, ah, mama yangu, ndivyo ilivyo. Wakatoka zao mbio, wakaanza kukimbia na wao msituni, huku wakitafuta sehemu waliopaki gari yao, lakini gari haionekani ilipo na barabara ile ya rami haionekani. Je, tunatokaje huku? Wakati hao huko shakimbia vya kutosha, wamefika kwenye mti fulani, wamechumaa chini, hawajui barabara wanatokea wapi ili waweze kutokea barabarani waondoke zao. Wamechumaa zao huku wakijiuliza huku ni wapi na kwa nini imekuwa hivi, barabara hazionekani. Kila tunakokimbilia kunakuwa na vitu vya ajabu tu vinatufuata, huku tutakufa. Cha msingi hapa tufanye tunavyoweza, hakuna kumtafuta mtu yote zaidi. Mwaweza kwamba hebu angalia kule, akaona mandege fulani meusi meusi yanaungana ungana, hayo yanapotea. Baada ya kuona vile tu yale mandege meusi yameungana ungana na kupotea, wakasema hapa sio sehemu ya kawaida, tunatakiwa hapa tuchape la hapa, yani huku tutakufa, huku tulikokuja lile soko sio la kawaida. Wakati wanaendelea kubishana, pa ghafla akadondoka mtu mmoja, kila mmoja alikimbia kivyake, na huku Ram na rafiki yake wanafika, wanawakuta hakuna mtu. Asema hawa jamaa tuliwaacha hapa, watakuwa wameenda wapi sasa? Akasema inawezekana nao wamekufa. Hapana, walikuwa hapa hapa. Wanaangalia pale mezani, wanakuta damdamu zimemwagika mwagika, kisha wanakuta simu imeachwa pale, ni simu ya Beatrice hapo hiyo. Akasema hii ni simu ya Beatrice, inaonekana hapa kuna jambo limetokea. Hao wenzetu hawajaondoka, bali watakuwa mawili, watakuwa nao wametekwa au kuna kitu kimewapata. Hapa cha msingi tuendelee kuwatafuta kama wanaume. Sasa hapa tunachokiona hapa tugawane. Wewe upite zako huku, mimi nipite huku. Sasa da, hapa kweli kwa shida. Hili soko sio la kawaida. Sasa sikiliza. Mimi ninachokwambia, wewe pitia panda hivi juu na mimi ngoja nipande zangu huku chini. Tuwatafute watu mpaka tuwapate ndio tuondoke kwenye msitu huu. Lakini bila kuwapata hatuwezi kuondoka, maana sisi ndio wanaume tunaweza tukawasaidia hawa mabinti. Hatuwezi kuwaacha. Kumbuka kuna mdogo wangu huko amepotea, pia kuna mchumba wangu mtarajiwa, mke wangu mtarajiwa amepotea. Hatuwezi kumwacha na hii ni simu yake. Akasema ni kweli kabisa. Kwa hiyo tunataka tupambane kwa hali na mali, tuhakikishe kila mmoja aliyopotea kwenye msitu huu tunampata na tunamrudisha zetu nyumbani. Sawa sawa, wakagawana, kila mmoja akapita njia yake. Wakati mchizi akatokea sehemu moja kumetulia sana, yani mamawe matupu kwa kiwanja fulani. Tumeona demu anapita pita huku naye anaogopa, anatafuta njia ili atoke barabarani asipe zake. Ghafla akataka kukanyaga kobe akamwacha. Kumbe kobe sio kobe wa kawaida. Yani huku kila unachokiona ni mauzauza tu, sio vitu vya kawaida. Demu akapita zake, jamaa akapita juu kabisa ya mawe, akawa anaita Beatrice, Najma, Uzwena. Yani anaita tu ili mradi asikie hata sauti ya mtu. Ghafla akasikia sauti kwa mbali inasikika. Akashuka zake mbio kufuatilia sauti hiyo, ajue ni nani anaopiga kelele. Akapita sehemu moja hivi akawa anapanda zake juu huku akiwa amechoka hoi, anakimbia tu, lengo wapate watu ili warudi wote. Jamaa huyu binti naye akawa ananyata nyata kwenye kabanda fulani hivi, akawa anaenda ili mradi ajifiche, akaenda kaganda. Alipoganda ameona nini, akaanza kunyata taratibu huku akiwa anaogopa na kutetemeka. Anajua kabisa maskini, leo hatuwezi kutoka kwenye msitu huu. Nini kinatokea kwenye msitu huu ama nini kinaendelea? Usisahau kucomment, kusubscribe, kulike ili kuendelea kupata update nyingi zaidi za tamthilia zako pendwa kabisa.
Usisahau kucomment, kusubscribe, kulike.
Wakati huo huo Beatrice akiwa amejificha chini hapo, yani anaogopa kinoma, yani anatetemeka baraa. Kila kitu hapo mzee hali tete. Anaona msela yana bomba wa mbuti, alafu kashika bomba wa mpanga, yani jamaa hana pressure, ananyata taratibu.
Hana lili wala huyu jamaa ni binadamu tu wa kawaida, lakini mtu fulani anabadilika badilika. Kuna wakati anaonekana kama lizombi, kuna wakati kama binadamu. Kiukweli hata mimi mwenyewe simuelewi. Beatrice akiwa ameendelea kujificha hapo, akachomoka taratibu na kukimbilia upande wa pili, yani lengo tu aokoe maisha yake. Kila mmoja anatafuta njia ya kuweza kujiokoa kwenye msitu huu. Wakati anapita pita huku, huyu binti mwingine akatokea kwenye mto fulani hivi, akaukatisha zake mto wakati anataka kuvuka tu. Ghafla mchizi amekaa zake pembeni, akawa anamcheki tu, anamsomea fulani lamani, akamwahi ghafla, akamnasa mguu, akamvuta, akamkamata, kisha akamtupa zake mtoni. Yani na habari yake ikawa imeisha. Ni kelele moja tu ilisikika, tish, ngoma imeishia hapo. Msela bado anakimbia huku naye anajiokoa maisha yake. Kila mmoja target aiweze kuiona Rami, apate usafiri aondoke zake, na usafiri huku hauwezekani. Kila wakizunguka wanajikuta wanazunguka pale pale kwenye huu msitu. Huu msitu una nini? Ama shida gani ipo kwenye msitu huu? Ghafla msela amesimama anaona vitu vya ajabu. Kwanza akaona ule mbuti, alafu akaona ule mpanga unamsogelea jamaa, akashikwa koo. Mzee macho yamemtoka, hajui cha kufanya. Mzee akapigwa panga la koo, afu ikachomolewa hivi, damu zikamwagika sana. Jamaa safari yake imeisha. Yani huku ilikuwa ni baraa juu ya baraa, kifo cha mtu mmoja badala ya mwingine ndicho kinachoendelea kwenye msitu huu. Jamaa akakimbia zake mpaka kwenye upande wa pili kwenye kibanda hiki. Kibanda hiki tulikiona mwanzo kabisa walipofika, kuna watu walikuwa wanakatakata nyama hapa. Jamaa huyu binti Beatrice akaingia zake kwenye kibanda, anachungulia tu, akakutana sura kwa sura mshikaji Beatrice akajificha. Msela naye kama akamuotea fulani hivi, akawa anatikisa panga lake, alafu anamfuatilia taratibu. Jamaa akapotea ghafla, shwap. Tunamuona Rami huku kwa spidi akadondoka zake chini, huku akikimbia huku na huku, akatulia zake sehemu, akaanza kuita Beatrice, Beatrice, Saidi, Ram. Yani kila anaita ovyo ovyo, mara akatokea sehemu moja hivi ambaye haieleweki. Alipotokea na cheki huku na huku, machozi akiwa anamtoka, akiwa amejiumiza sehemu na damu ikiwa inamwagika sehemu ya jicho kwa sababu alijikwangua na kijiti. Anaita tu. Ghafla tunamuona Msela anatoka zake mbio, anashangaa huku ni wapi na tunakwenda wapi. Akakimbia sehemu moja, akaona watu wote wamepotea. Alichokifanya, akavua shati lake akalitungika kwenye kijiti ili mradi watu wengine wakifika hapo wajue kwamba yeye bado yuko hai, ana survive. Ndio sababu ya kuweka hilo shati hapo. Jamaa anakimbilia, tunamwona Beatrice sana akimbia zake huko, akafika sehemu amechoka sasa, amekata tamaa, akaamua kusimama na kuanza kuita na yeye, jamani mko wapi? Yani kila mmoja ameseparate kimpango wake na njia haionekani. Na issue kubwa nzima inayokuja kutokea kwenye msitu huu, kila unapokimbia unatokea pale pale. Beatrice alilia sana kwa uchungu, yani akalia kwa machozi, akajuta kwa nini alikuja huku. Kwanza hawaelewi zile nyama walizokula ni nyama za binadamu na ndio ishazikula, halafu watu huku wanakula. Kumbe wale watu wote zile nyama zinazouzwa sio nyama za ng'ombe au za mbuzi kama unazofikiria. Hawa binadamu wanaingia kwenye msitu huu, wanaofuata nyama kwenye ile soko, wanachinjwa wote, halafu wanaanikwa pale. Halafu wanaanikwa pale. Beatrice akaisha habari zake, akachinjwa. Wakati anakimbia Ramu akajikwaa na Chazi anafika zake hapo akajikwaa, wakamkuta demu mmoja amekufa, wakamgeuza kumbe ni Chenza. Kumbe ni Chenza, wakamgeuza pale. Chazi analia tu, Chenza, Chenza, tumtoe Chenza, tuende naye. Ngambia tuende naye wapi? Tuondoke zetu. Ramu akakimbia, kisha akamwona Chazi bado amezubaa, akamkamata na kuanza kumvuta kwa nguvu. Wakati anamvuta hapo, mzee anavutana huku hawaelewi nini kinakuja kutokea na huu msitu na nini, na watu wote waliokuwepo kwenye msitu huu wameshapoteana na hawajulikani wamekwenda wapi. Sababu ya vifo hivi ni nini? Kwa nini huyu mtu anaua? Kwa nini wameweka ule msitu kama geresha? Yani soko limetengenezwa kama geresha hivi. Ni sehemu watu waje kula nyama kisha wanachinjwa wote, halafu anawekwa buchani pale, inauzwa. Muda huo huo usingizi dada umemwishia na ndoto ikakatikia hapo. Dada anaweweseka kitandani, kumbe yote aliyotokea alikuwa ni ndoto. Akakurupuka, Lam, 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 mdogo wangu. Akashtuka, jasho limemtoka, kisha akaita Lam, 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 we Lam, we Lam. Huku upande wa pili Lam akiwa anasinzia kwa mbali, Lam anasikia sauti ya dada yake ikiwa inaita, naye akashtuka akasema, mbona dada ananiita usiku, afu ni usiku wa manane sana, nini kinaendelea? Ramu akanyanyuka taratibu kwenda kumsikiliza dada yake anasemaje. Afai bwana, dada ananiita.
Nakuja sasa hivi. Mzee akampiga bomba la kisi pale la kitandani demu wake. Ramu ananyanyuka zake taratibu na kuelekea zake huko kwenye chumba cha dada yake ambako alikuwa akiita na hajui anaitiwa nini. Binti amelala zake, elewi lolote wala lile, yani usingizi tu umempitia na amepitiwa na usingizi amelala. Ramu akaingia zake gongoni, akisema karibu ingia. Vipi dada, mbona unaniita usiku chumbani? Kuna nini? Akasema nimeota ndoto kali sana, ni ndoto ya kutisha sana, na nawaomba hiyo safari yenu ya kesho, naomba asiende mtu yoyote. Jamaa anashangaa kwa viki vipi? Ndoto za kawaida tu, kila mmoja anaota, kwani kuna nini? Akasema ni kweli, mimi ndoto zangu sijawahi kukosea, na ni kila nikiotaga ndoto inakuwaga kweli. Huko mnakokwenda kutatokea majanga makubwa sana, na sijui ni majanga gani. Nachoomba mbaki hapa hapa, kama sherehe ifanyikie hapa hapa, shughuli zote zifanyikie hapa hapa, na isiwe huko mnakotaka kwenda. Kuna hatari kubwa sana, nawaomba mdogo wangu, muongea na mke wake, msiende kokote kule, mbaki hapa hapa, shughuli nzima imalizikiwe hapa hapa. Na nachowaomba kikubwa mbaki. Akasema sawa dada, mimi nimekuelewa. Je, mke wangu atanielewa kweli? Akasema atakuelewa, tumuelekeze hili. Na mimi ninachoongea ni serious sana. Hatari niliyoiona kwenye ndoto ni hatari kubwa sana, na ndoto hazijawahi kuwa za uongo. Akasema inawezekana dada ni ndoto tu, lakini sawa, kama umeamua hivyo tusiende, basi tujue tufanyeje. Akasema ni kweli, naomba mnisikilize, najua kuna kitu kibaya kitakwenda kutokea, kwa hiyo naomba sana msije mkaenda kwenye hiyo safari. Sawa, wakakubaliana hapo. Mshikaji akatoka zake akamwaga dada yake, akamfunika shuka, akaona dada kama bado anaweseka, akiwa na uoga mkubwa sana. Jamaa akatoka zake mpaka kwa mke wake kwenda kumuelezea kile kitu ambacho dada amekiota na kukizungumza, maana amezungumza vitu vikubwa sana vizito. Jamaa akaingia zake chumbani akamkuta mke wake bado amelala. Mchizi alivyoingia zake chumbani akaenda moja kwa moja mpaka kitandani alipolala mke wake, akaingia kwenye neti kama kawaida. Mzee akamwamsha mke wake pale, bwana amka, kuna issue tuongee serious sana. Asema nini bwana, mimi nimelala, sitaongea kesho. Asema hamna, natamani tuongee saa hizi usiku. Asema nakusikiliza. Sasa bwana, nimeenda kwa dada. Dada alikuwa anaota, ameota ndoto mbaya sana. Sasa kuhusu ndoto na mimi wapi wapi, huku akijivutavuta mzee akijilegeza legeza kwenye kifua cha mshikaji. Unajua tena wanawake na mambo hayo. Kwanza kumwambia bwana, dada ameota na ameota safari yetu ni mbaya sana. Anasema kwamba kulitokea mauaji makubwa sana kule tunakotarajia kwenda asubuhi kufanya pati yetu. Ehe, mauaji gani hayo? Anasema kwamba kama ni ndoto, yeye ameota tu. Anasema dada hajawahi kuota ndoto ya uongo, na kila anachokiota dada huwa mara nyingi kinakuwaga kweli. Kwa hiyo sitaki hii ikatokea na hili swala likawa kweli likatuletea madhara makubwa sisi. Dada ndoto zake hazijawahi kudanganya. Kwa hiyo naomba tumsikilize sana nini anasema, na kama amekataa kwenda huko bora tubaki tu. Demu akasema sawa, haina shida. Kama amesema tusiende, tufanye ni pati ndogo tu hapa hapa, kisha tusubiri siku ya harusi, tutafanya sherehe kubwa na ya nyumbani tu. Mimi nimekuelewa kwa hilo. Akasema okay, sawa basi mshikaji wangu, je, mambo yanasemaje? Na kila mmoja akiwa na usingizi bado anatinga tinga, halafu kila mmoja anatamani ule mchezo wetu wa ajabu. Binti anasema bwana, mimi sasa hivi sitaki chochote, kwanza nimechoka, nataka nilale. Na kama safari basi tukishakucha waongee na rafiki yako ujaribu kuhamasisha na kumuelekeza kuhusiana na hili, maana wamekuja kwa ajili ya safari kuondoka nao, wanaweza wakawa bored na wakajisikia vibaya, kwa nini tumegairisha hii safari? Akasema hamna, rafiki yangu nimuelewa sana, afu ananijua mimi vizuri, kisha namjua hata dada yangu, kwa hiyo nikimuelekeza hili wala hakuna mtu yoyote atakayepinga wala kukataa. Akasema hamna shida, basi wewe lala tu, mimi nakupenda sana mke wangu, natamani siku ya ndoa yetu ikaribie na isije ikatokea majanga yoyote mabaya kabla ya ndoa. Huku anambembeleza bembeleza mke wake na maneno matamu. Ah bwana, wewe niache bwana, usiku ushafika tulale. Mchizi anasema sawa tulale, lakini bado mimi na jamaa anashindwa kujitafuna tafuna, kumbe jamaa anataka zake mzigo. Anasema basi lala. Mchizi akaingiza zake mikono, akaingiza zake kwenye shuka kama kawaida, kidemu kikajikumbatisha hapo kwenye mwili wa mshikaji, yani kimejiachia kabisa kama mume wake kweli. Usiku umekucha, asubuhi ushafika hapo. Na mchizi ndio alikuwa wa kwanza kuamka, katoka zake nje ana chati chati. Jamaa bado ana mawazo, ile simu ya usiku alomfumania demu wake, anaongea na mwanamume mwingine. Hilo ndo kitu alikuwa linamuumiza sana huyu jamaa. Ametulia zake pale, vipi mshikaji wangu? Da, poa poa, kumekucha, kumekucha. Ehe, vipi safari yetu? Jamaa akamuelekeza kama alivyoambiwa na dada kila kitu, lakini jamaa sasa, wanawake ni washenzi sana. Unajua kitu kilichotokea? Ehe. Jamaa kachana sababu dada ameongea kitu. Anasema bwana, mimi mwanangu mwenyewe na majanga yangu. Usisahau kusubscribe, kucomment ili kuendelea kupata update nyingi za tamthilia zako pendwa kabisa kama vile Jua Kali, Hubajia na zinginezo. Lakini pia namba zangu zinapita hapo. Kama wewe una kipaji cha kuigiza, kuimba, kudance, chukua namba zangu, njoo WhatsApp nije kukuelekeza. Kampuni ya Shomy Empire One inahitaji wasanii mbalimbali wenye vipaji mbalimbali. Ili kuendelea kupata update nyingi zaidi, usisahau hapo kusubscribe. Jamaa wakaendelea na story. Kama dada mimi amenieleza kwamba safari yetu tutakwenda na sherehe tutaifanyia hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo hatutakwenda kule tulikokuwa tumepanga kama tulivyokuwa tunatarajia. Kwa sababu dada jana aliota ndoto mbaya sana na ameshirikisha, anasema kama dada yako ameota hivyo kwani kuna nini? Wewe tubaki zetu chome zetu nyama hapa, tupige zetu pombe, vibe liwepo hapa hapa nyumbani. Kisha tusiende kokote kule. Kila mmoja akakubaliana hapo, huku akiongea mtu na rafiki yake na wakipiga story mbalimbali kuhusiana na matukio ambayo yalitokea jana usiku. Kila mmoja anashangaa na kufurahi. Anasema ah, ndo hivyo mwanangu, leo ilikuwa siku ya burudani sana, lakini mimi sina amani kabisa. Nini tena? Ah, yule demu wangu mwanangu nilikuja naye. Yule demu kumbe naye bwana na bwana wake mwanangu. Mimi nimemkuta live anaongea na simu, na ingekuwa nyumbani ningemtia mikofi na mibao ya kutosha. Anasema ndio hivyo wanawake ndivyo walivyo. Wewe achana naye. Cha msingi wewe angalia kama anakufaa dili naye. Lakini demu mwanangu ni mkali kinoma, yani si unajua kwanza ana hipsi, ameenda zake fulani hivi, kwa hiyo huna sababu ya kumpotezea. Kama umeamua kuwa mke wako basi dili naye kama mke wako. Kama umeamua kubush out, achana naye. Wanawake wako wengi sana. Maana mimi nakujua mwanangu, wewe ni king'ang'anizi cha wanawake. Movie yetu inaishia hapo na washiriki walioshiriki kwenye tamthilia hii mbalimbali, ila tunakuletea promo fupi kabisa ya Mzee Kikoti, mzee wa umbea. Ipo humu. Mzee wa umbea akawachakacha watu, aliamua tu siku moja kukaa akapanga mkakati wake wa kuamua aanze kukichafua hiki kijiji. Yaani Mzee Kikoti aliamua tu aamue tu kuwagongasha vichwa wanakijiji wote, kuanzia mapolisi, kuanzia wajumbe, serikali ya mtaa. Hii movie inatolewa tarehe 1 mwezi wa 4. Hii movie inaitwa tarehe 1 mwezi wa 4. Iko zako YouTube hapo, icheki. Mzee Kikoti alichokifanya ni kitu cha hatari sana sana. Aliamua leo awagongeshe vichwa wanakijiji. Tarehe 1 mwezi wa 4 ipo tayari kwenye mtandao wako, lakini Shomy Empire One ndio inakuletea kila kitu juu ya tamthilia zako pendwa kabisa za kila siku. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Hawa ni Shomy Empire One ndio wanakuletea mzigo mzima wa tamthilia yako pendwa kabisa hiyo hapo hiyo.